Bwana, kuna mbea kasutwa maeneo ya Mwananyamala, mbea kasutwa na Kigoma, lakini mbea yule inasemekana amekimbia. Japo wenyewe walikuwa na wasiwasi kwamba hajakimbia, yupo ndani kafichwa kati ya chumba kimojawapo katika ile nyumba, lakini chumbani kwake hakuwepo. Na mbea huyo mara ya kwanza kabisa alitaka kusutwa kama wiki mbili zimepita, nilipigiwa simu nikaambiwa kuna mtu tunataka kumsuta huku, njoo. Nikaambia sawa. Baadaye wakanipigia simu, bwana Dageah, samahani, yule mtu ameomba msamaha, kwa hiyo ule msuto hautofanyika. Nikamwambia sawa, kama ameomba msamaha. Kuna mtu kamtonya, kasikia kwamba tumekwambia kama wewe unakuja, kwa hiyo kamwambia. Kwa hiyo baada ya hapo kaja kaniomba msamaha na kweli akasamehewa, na mimi sikuenda. Mbea kalizua jingine, mbea kulizua jingine juzi ndo akasema mwenzangu haiwezekani, akanipigia simu akaniambia Dageah njoo, yule mbea akasema tena umbea mwingine, tumechoka tunamsuta tena na Kigoma. Bibi ndo nimeenda na mambo yalikuwa kama hivi.
Yaani leo kuna msuto, leo kuna mtu tunataka tutee bibi kweli. Bibi huyo amfitinishi, bibi anachukua maneno huku, anapeleka maneno huku. Bibi huyu leo kwake leo. Atuoe. Yaani leo Mwananyamala nzima yake, leo tunatimba hivyo hivyo hapo. Bibi huyu mbea. Bibi huyu anatoka huku anaenda kudandaza maneno, anasema mimi namfukuzia wafanyakazi wake. Na ikiwa yeye hapo hapo ana shoga yake kipenzi. Shoga yake huyo akachezea kazi za uzazi. Hapo hapo yeye, hapo hapo huyo shoga yake alikuwa na mfanyakazi wake. Kamchukua kamtorosha mfanyakazi wake kwa huyo shoga yake alikuwa anachezea kazi za uzazi, kahamia kwake. Leo hii anaona mimi natorosha wafanyakazi wake.
Pigeni.
Bibi kanishonganisha na mpaka na baba mwenye nyumba. Hivi ninavyokuambia nimepewa noti ni yame, lakini si yami mpaka nifurahishe.
Nyumba kama baba yake Unaama na heshima ipo babu. Unaama na heshima ipo.
Tunakaa nyumba moja, yeye mpangaji kama mimi nilivyokuwa mpangaji, lakini bibi huyo mbea kanifitinisha mpaka na baba mwenye nyumba. Bibi huyo kampelekea umbea baba mwenye nyumba. Oh, mtoto wa huyu mama asikii, kajaza makopo. Hivi ninavyokuambia kwenye hiyo nyumba hata mwaka sina. Bibi mbea, bibi leo kwake kanihamisha hata mwaka sina.
Kakuhamisha. Tunataka tumsute leo. Kazi nasikia aliomba
Amekuja mpaka mara ya kwanza tulikuwa tumepanga tumsute. Bibi huyo akapata mtu akamtonya. Bibi huyo alipotonywa akaja kwangu na machozi bwibu, kaja kuniomba radhi. Mambo tukayasitisha. Lakini bibi yule umbea haachi. Bibi karudia tena umbea wake. Kwa hiyo leo kwake, leo ndo tunaenda kumsuta leo, msuto na yaani hata uko aliko umpate.
na Kigoma. Uko wapi tuje huku?
Atoke
Atoke nje wewe, toka nje, toka nje, toka nje.
Mfanyakazi hayupo, mfanyakazi. Mfanyakazi wake hayupo. Wewe, mfanyakazi hayupo.
Leo tuko live, tuko live leo. Toka nje.
Tumekukuta wewe ndio tunakuuliza. Kazi yake kwa au wewe ndio umemtonya? Wewe ndio ukamtonya wewe. Wewe ndio mfanyakazi wake yuko wapi nionyeshe? Mfanyakazi wake yuko wapi mdogo wangu?
Mfanyakazi wake bibi huyu kakimbia, ila bibi huyu katonywa na watu hapa mpaka ana chumba chake hiki hapa.
Yuko nje akasema. Chumba chake hiki hapa.
Chumba chake na chumba chake.
Katambala.
Mimi nimemsaidia lakini maneno aliyosema aisee hapana. Yaani nimemsaidia, anasema mimi nataka kumuoa mwanae, nimemsaidia lakini anasema eti mimi namfanya mwanae anakonda. Yaani maneno kibao kaongea.
Oh, kidogo ongea hapa.
Na usiku mimi leo juzi nimemwona anataka kuninyonga. Sasa sio anataka kunyonga, sio anataka kunifanyaje.
Kamvizia usiku akamnyonge.
Ananiangalia hivi asio anataka kunifanyaje. Yaani mimi roho inaniuma hatari.
Na kwamba mbea tumemkosa, lakini ahadi iliyokuwepo kwamba mbea atatafutwa, mbea huyo ataendelea tu kusutwa mpaka apatikane. Yaani hata kama hayupo ujumbe anakuwa anaupata kama hivyo, lakini pia msuto utaendelea tu mpaka apatikane mwenyewe live asutwe kabisa, kwa sababu mbea huyo kamgombanisha mwenzie na mwenye nyumba kapewa notice. Mbea huyo anasema yeye amesababisha mtoto wake amekonda. Yani mtoto wa mbea akakonda kutoka, yani kamwambia mtu mwanangu anakonda kwa ajili yako. Kwa hiyo yani mbea anaambiwa yani mbea huyo mpaka apatikane ili aweze kusutwa vizuri. Mambo hayo ya mjini.
Yaani hata kama kaondoka habari atazipata. Bibi huyu kazidi, bibi huyu ujumbe umfikie kwa uliko, bibi huyu kazidi, bibi huyu kazoea.
Kwanza acha kuchukua mfanyakazi chakula cha mende.
Anaona kwa majirani zake.
Kwanza bibi huyu hodari wa kuchukua mabwana za watu, hata huyo mtoto alokuwa naye kaza na bwana wa mtu.
Maneno eka maneno.
Mwaga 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 maneno maneno ambwe ambwa.
Mwanzo msuto ulikuwa unamuhusu, ila mabibi wa hapa ndani nao wanang'ata huku wanapuliza.
Leo tungemkuta pambe leo ingekuwa.
Wote unapoona hivyo wamefunga vimilango nao wambea vile vile.
Umbea una poshi bwana.
Maneno ambwa maneno.
Ambwe maneno. Ache, ana tabia mbaya.
Acha umbea.
Mwanamke umbea kusuta suna, lakini yeye kazidi shoga yetu.
Kaa kwenye nyumba kuwa
Maneno.
Bibi huyu kazidi umbea.
mstaarabu, umbea uache. Acha umbea.
Bibi huyu angekuwa tayari dalali wangu.
Mgombanishi bibi, nyumba sio ya
Na
Anamwambia
baba yako hiyo umeikuta.
shughuli ilikuwa ya kwake, tungemnyosha leo tayari.
Hata tungempigia
Kuna mbea kamtonya
Humu ndani.
simu na tungempiga leo mpaka tumuue.
leo. Yaani leo tungemvalisha msuli wa babu.
Maneno.
leo tungemsuta.
Atasutwa Januari mpaka Desemba. Kigoma hiki ndio mwanzo. Habari ndio hiyo. Wakacha babu we, watu na maneno yetu.
Yaani leo kakimbia, baadaye tunaye na kesho pia tunaye. Yaani Kigoma kwa ajili yake, tumechukua Kigoma kwa wiki nzima mpaka tumkute,
Tutakuita shoga yetu kila siku. Si hatuna hata kazi, tunauza
Wafanyakazi wenzie ndio kwanza wameingia. Mfanyakazi kaingia juzi, yeye anamkalisha mfanyakazi wenzake, anampa maneno.
mpaka mende atoke ndani humo.
Anamwambia oh, huyo bosi wako anatumia mafuta ya upako, mume wake hajui.
na bahati yake akimbia yupo. Leo
Kweli hiyo? Anamwambia mfanyakazi wa mwenzie. Mimi na wewe nani anayeharibu wafanyakazi wenzie? Na hivi ninavyokuambia, mara ya kwanza nilipiga simu kwa Dagea.
ambwe maneno. Ambwa.
Nilipopiga simu kwa Dagea nikamwambia Dagea, nina shughuli yangu nataka nimsute mtu. Bibi yule akapata mstiri, huyo mstiri anaitwa bibi huyo akamtonya.
Yuko wapi manasi tumsute yeye?
Yupo na tumsute.
Mambo pambe wote hayo.
Tumsute yuko wapi?
Akaja mpaka ndani kwangu. Bibi yule machozi bwabwa akaja niomba radhi. Bibi, naomba unisamee Aisha, usiniletee Kigoma, ukaja kunisuta na Kigoma, nitaadhirika mwenzako mjini. Bibi yule ndo kumsamee. Bibi tulivyomsamea, kumbe bibi yule hajaacha. Bibi karudia. Mimi tena ndo kuinua tena simu yangu kumpigia Gea. Hivi ninapokuambia tena wamemtonya tena kakimbia. Mambo pambe tu, yani leo hata kama hayupo lakini
Babu tunaye, akimbia tunaye.
Tumekunywa bia tangu asubuhi kwa ajili yake, afu kakimbia na akili.
Yaani tumemlea yeye.
Yaani shughuli ni ya kwake kwa fia yake tu.
Yaani kamfanya mwenzie apewe notice leo atama wote.
Ambwa maneno.
Kwa ananiambia oh, na
Ili dada tumemletea yeye. Mbea wa mtaa.
Tumveshe.
Apate kuvaa. Aveshe dera.
Bali aipate popote alipo.
Kigoma Kigoma.
YouTube yake, YouTube yake.
Maneno, maneno popote.
Na kama kawaida sherehe hainogi bila ngoma eh. Sherehe hasa watu wafurahi, waone raha, bibi wacheze kama hivyo.
Yaani huyu anamfitinisha mwenzie bado ana kiti cha zamani tu sofa hana. Jamani,
Sikiliza kwa makini, Januari mpaka Desemba. Hii trela tunamletea matarumbeta mpaka
Usike hapa.
Mwanamke anaogopa kusutwa, anakimbia na
Bado sare kwa afya yetu. Upo bado sara.
Kaja
Toa povu shoga yangu.
Kwa hiyo
kwangu kuniomba msamaha siku
Maneno.
habari ndio hiyo.
ya kwanza nimemsamehe, siku ya pili leo nimemsamehe, siku ya tatu naye anakuja kuniombea tena machozi nimemsamehe. Kaniambia mimi mwenzio nataka kumuua mwanae, mwenzio mimi na sijui na usiku kanivizia anataka kunikaba, sio anataka kunikaba, sio anataka
Na akakuvizia kukabe.
kibaka tena.
kunifanyaje.
Maneno.
Kaongea
Mwanawe ndo
Maneno.
maneno mtaani, kaongea watu
Ambwi atakufa.
Ambwa maneno.
maneno kibao. Nakwambia nimemsamehe lakini kichambo kitampata.
Ataumia.
Jamani, nasema hivi, huyu mbea anatoa msingi mtaji huu, achukue beseni la ndizi akauze.
Kishampata maneno. We!
Habari ndio hiyo. Akishauza akirudi jioni kashachoka, umbea
Atazikuta shoga yangu.
na pale njala isi hapa.
ataacha. Upo.
Maneno. Kama ana kiatu cha kunoga maneno ambwe.
Ambwi
Asante.
mtamdhamini kwa afya yake.
Hayo.
Tunamwekea makiponi kama hajaona mtandaoni hajaone. Mbona kakimbia? Yesi mbea. Mbona kakimbia? Angekuwepo na tumkomeshe.
Nashangaa.
Mizaa minane kama mitanki. Leo tulikuwa tunamtaka tumnyoshe.
Nasema hivi, habari yake ataipata kwenye mkataba wake wa nyumba.
Habari ndio hiyo.
Tutajua kama ame kochi ambao hatari jamani, pambe.
Wake atafute hela aweke kisofa pale, anatumia kochi la zamani la mito.
Sofa hadi 130,000 mjini, 130,000 unapata.
Afu mbea mbea jijini kila kitu.
Leo tunaye
Neno la mwisho, taarifa wa mbea wote, mwanamke kutafuta kazi kufanya maisha yaendelee, sio umbea.
Wewe
Umbea sio msingi wa maisha.
hauna posho.
maneno ambwa, maneno ambwi.
Maneno ambwi.
Tetemente.
Wewe
Ambwa ambwi. Ndio habari ya mjini.
Maneno ambwa.
Atakufa.
ambwi. Live live sima siponi tunazo.
Yani hii fagia uwanja. Yani hii fagia uwanja, baadaye tunafunga kivulande pale, tunafunga barabara.
Live live leo, live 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 live.
Kwa ajili yake. Yani hili ni fundisho kwa wote, kwa Mbeya wote.
Mbea babu, wambea wa mtaani, wachawi watushughulishe, wambea watushughulishe. Kitu gani?
Inahusu shoga yangu. Haihusu.
Basi mambo ndo kama hayo na habari ndo kama hivyo kuhusiana na Mmbea kutoka pande za Mwananyamala. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu, ina mambo mengi tu ambayo yatakuwa yanakuburudisha na kukufurahisha, lakini pia usiache kusubscribe.